Kuzaliwa hakuna mtu aliamua kujianzishia, yani kwamba sasa, yani kwa ufahamu wako kipindi unazaliwa tulikuwa hatuna akili ya utambuzi kwamba sasa nakuja. Haleluya. Sasa hiyo ni Mungu aliamua, na aliamua kupitia wazazi walio. Ndio maana huwezi ukakaa kusema hivi hivi, kwa nini nimezaliwa familia na visirani, familia ya mang'ang'ano, ukoo usomeki, yani nasema hivi. Ndio maana huwezi kulaumu mama yako kwa kumtafuta baba maskini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani huna mtu wa kufanyaje? Wa kulaumu. Kwa sababu mtu alioshindwa ni mtu ambaye anaanza kunyosha, anayelaumu watu. Yaani mtu ambaye mtu ameshindwa ni wala mtu anayelaumu watu. Kwa sababu mbona hii familia, mbona kuna visiki vingi, mapori, yaani ukipiga hesabu hata hapa nilipofika tu ni Edeni. Kumbe sasa wewe umeshushwa kwenye, yaani umepitia kwenye nini? Kwenye familia kama nani? Yaani wewe ndio Yusufu wao, haleluya. Yaani wewe ndio Musa wao, ndio Yoshua wao kwenye hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeitwa ufananishwa na mfano wa mwana, yaani Yesu. Iliyo familia sasa, yaani wewe ndio jemedari nani? Wewe ndio shujaa wao. Sasa unakuta wewe ndio mkombozi wao, alafu sasa wewe na wewe unakuwa unafanyaje? Unatafuta mkombozi. Yaani the deliverer is looking for nini? For the deliverer, yaani for deliverance. Yaani unakaa unawaza hivi hivi, hamna mwingine wa kupita tu kwenye kwa sababu ukicheki babu wa babu, yaani mama wa mama, yaani maisha ukicheki tu ramani huwa hazifanyeje? Huwa hazisomeki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye kuzaliwa hatuchagui. Yaani ungekuta ni kuchagua, kuna familia zingekuwa na watoto. Kwa sababu kuna watu wangesema nipite Roho Mtakatifu acha nibaki tu huku mbinguni. Hata kama sitakuja duniani, lakini sio kupita kwenye nini? Kwenye hii familia. Haleluya. Ukicheki mzaliwa wa kwanza kwanza ni shida. Ukicheki nani, yani huko hakusomeki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ila sasa unapokuwa kwenye kukua, Bwana Yesu asifiwe, hapo tayari unakuwa una uwezo wa kufanyaje? Wa kuchagua sasa, wa kuamua. Kuna level unafika unaona unaweza kuamua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na inapofika swala la kuoa na kuolewa, pia ni mahali ambapo sasa unaamua mwenyewe, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na kwa habari ya kuanza kwa sehemu kulitumikia kusudi la kuzaliwa kwako au kwa kile Mungu alichokuokolea anachokutaka. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni katika maandalizi, iwe ni katika kulitumikia. Pia hiyo ni swala unafanyeje? Unaamua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekwambia umuhimu wa kufanyaje? Wa kuanza vizuri ili uendelee na kumaliza nini? Vizuri. Ukisoma Zaburi ya 11 mstari wa ngapi? Wa 3, Biblia yangu inaniambia kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Au unaweza kusema kama mwanzo ukifanyeje? Ukiharibika, mwenye haki atafanyeje? Atafanya nini? Sasa hapo kwenye kuoa ama kuolewa inaweza ikamvuruga mtu, ajapokuwa anaweza kuwa alikuwa vizuri, alikuwa na moyo wa wakati anakuwa alikuwa na moyo wa kumpenda Mungu, moyo wa kupenda ibada, moyo wa kupenda mambo ya Mungu, lakini sasa kumbe moyo wake alivyoingia kwenye, wakati anaingia kwenye ndoa, kwenye mahusiano kuelekea ndoa, ule moyo wake ulikutana na nini? Na visirani. Haleluya. Kwa ile programu yote alikuwa anakuwa nayo nzuri, kwa sababu alikuwa hajakomaa katika Mungu, inafanyaje? Inaweza kavurugwa, inaweza na mahusiano kuelekea ndoa au ndoa ikamvuruga kabisa. Haleluya. Na ukija kwenye kusudi, hata kwenye hilo kusudi anaweza iko kitu akwambia hataki kuelewa, anakwambia kama Mungu akumsaidia ndoa yake ikapata matatizo ikawaje, basi hata Mungu kwenye kusudi hiyo imani acha, yaani Mungu na haleluya. Kuna watu wamekwazwa na Mungu aisi. Alafu hiyo ni kiwango cha mwisho cha hatari. Yaani hakuna dalili, hakuna hatari kubwa duniani kama mtu kuona Mungu amemkwaza. Kwa sababu ndicho kilichomkuta Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alipofikia hiyo level, basi ilitokea, iliruhusiwa tu kichwa chake mdada, binti mdogo amecheza tu mbele ya baba yake, mtoto wa mfalme mbele ya sherehe, anacheza vizuri. Baba yake akasema, mwanangu, hata nusu ya ufalme nitafanyaje? Kumbe ilikuwa ni strange manipulation in the spirit. Yohana ambaye alikuwa amemtangulia Yesu, alijazwa na Roho Mtakatifu akiwa tumboni mama yake akiwa na miezi 6 na Yesu, kwa salamu tu ya Mariamu alipomwamlikia Elizabeth. Kitoto Roho Mtakatifu akamjaza Yohana toka tumboni. Yaani mtoto anatoka badala ya kulia kama ni kizazi cha sasa, sasa analia Yerere, zidere, jalere, repaka, yekoko, zikitia, yemamama. Unaona eh? Kumbe nitokea wapi? Akakuwa vizuri, yani alikuwa anaogopeka, alikuwa anakula nzige na asali. Alafu alikuwa anakaa jangwani kipindi hicho mpaka kutokea kwake Yesu. Yaani akija na mimi alikuwa yuko na presence, alikuwa na kuongeongea na watu. Unajua kuongea sana kunapoteza upako. Yaani kuongea ongea ile too much talking. Yaani hapa ninavyoongea madhabahuni kuna ile watu yani ni too much nini? Talking. Yaani kama ni kazini, kwenye biashara, ni nyumbani, mtu akimaliza story ya umeme, amekuja story ya maji, amekuja story ya nani. Yaani akikaa na mtu anaweza akaongea lisaa, yule mtu akaongea tu dakika kuu. Yaani mtu yeye yani hivyo, hizo ni maroho ya kupoteza nini? Nguvu ya Mungu. Kwa sababu unapoongea unapoteza nguvu za Mungu ndani yako. Unapoongea sana, unapoongea nini? Yaani ile too much nini? Talking. Hallelujah. Yaani nguvu za Mungu zinakutoka. Hallelujah. Sasa Yohana Mbatizaji alikuwa ni jangwani. Yaani alikuwa fanyeje? Hakuna kuongea, alivyotokea namna hii. Watu kwa wanahangaika, yani wanasema wanamfuata, wanampigia, tufanyeje? Yani tufanyeje? Tufanyeje? Yani tupate ondoleo. Akawaambia tubini dhambi zenu mkabatizwe. Yaani walikuwa wanabatiza watu, yani anawaandaa kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Yaani anointing ilikuwa juu yake sio ya kawaida. Alafu ndo alikuwa amekuja kwa roho ya Elia. Yaani Elia yule ambaye ulimsoma Agano la Kale, roho ambayo ilikuwa inatangulia kabla ya siku za mwisho Yesu kurudi, ilikuwa ni roho ya Elia. Ilikuja ikamfana ni Yohana Mbatizaji. Elia aliyeshusha moto akasema, kama mimi ni mtumishi wa Mungu na ushuke moto kutoka mbinguni. Kawalamba wale askari. Yohana Mbatizaji kwa sababu alikwazwa na Yesu, aliruhusu ajione kwamba Yesu amemkwaza, badala ya yeye kushusha moto hata kule gerezani, gereza litetemeke. Haleluya. Kichwa chake kilienda kupelekewa, kikakatwa shingo, akapelekwa kwa nani? Kwa mfalme. Yohana akafa kifo cha kijinga sana. Mtu ambaye alikuwa ametumwa na roho ya Elia akafa kifo kama cha kuku. Kisa alifanyeje? Alikwazwa. Aliwaambia wanafunzi, nendeni mkamuulize Yesu ni yeye au tumtarajie mwingine? Yesu akasema ni yeye yule mtu asiyekwazwa na nini? Na mimi. Yesu akaondoka. Yesu alishindwa kutuma neno gerezani. Kwani Paulo na Sila gerezani wamechapwa viboko kwa sababu ya Injili. Wana kule gerezani wangeamua kuzira. Kwamba yaani tumehubiri kwa ametutuma sisi alafu matatizo ndo haya. Hiyo si kazi, atafute mtu mwingine. Jamaa hakuelewa kule kule gerezani. Mesia, Mesia, Mesia. Yaani wakahesabu ni faida kubwa yao kuchapwa kwa sababu ya Injili. Mungu akasema ndo nawataka ambao mioyo hata haikwazwi, haikwazwagi na mimi. Haleluya. Mungu, mbona umri, mbona mimi nimejikuta nimecheza faulu, mbona faulu zimekuwa ni nyingi, mbona na alama? Lakini Mungu anakuambia nini? Chunga, linda moyo wako kuliko yote uyafanyeje? Uyalindayo. Maana ndiko zitokako nini? Chemchemi za uzima. Kazi ya shetani ni kucheza na mioyo ya watu, kuwavuruga ili wamziri, yani waruhusu makwazo, yani kwa sababu Mungu is not responsible kwa vitu vingine. Sasa tunapotaka tumuone kwamba Mungu ndo alikuwa responsible, kumbe ni misingi mibovu. Ndio maana tunaposema Yesu asante kwa kurehemu maisha yangu, yaani Mungu kwanza, vitu vingine wala ndio utajua nini maana ya hii ulimwengu kupewa wanadamu. Kuna wanadamu walitakiwa kusimama kwenye nafasi zao wakategea kazi. Kuna mtumishi mmoja wakati Mungu anamuita kwenye nchi akamwambia, ukisimama ukikwama wewe, kuna watu watakwama. So Mungu amekwama, kuna watu watafanyaje? Kwa kuna kizazi na kuna aina watu ulimwenguni, yani usio ndio maana ushangaa kuna watu maisha yao yametuama kwa sababu kuna mtu mmoja aliitwa akafanyaje? Akakataa. Na ulimwengu ndivyo ulivyo. Haleluya. Sasa watu ambao kuna mtu aliitwa akakataa, hao ndio wanakuja wanakwazwa. Yanatokea makwazo. Kumbe majibu yao wangetakuwa kama ni wanajua huyo mtu alioitwa kwa niaba yao akawapeleke Kanani. Kama ni mawe, kama wanaruhusiwa, wampi, kwa nini ulikataa kuitika? Haleluya. Ndivyo Mungu anafanya kazi. Mungu wakati anasema nashuka Misri, nashuka nikatoa Israeli Misri. Alishuka, lakini alikuwa anatumika na nani? Na Musa. Musa alipofariki, Mungu alipomzika, kwa sababu Musa alizikwa na Mungu, kama ni kweli alizikwa. Aliambiwa nenda mlimani ukafe. Kaishi hapo. Haleluya. Yoshua anakuja anaambiwa ndio utakaowarithisha watu. Kwa nini Mungu aseme sasa hivi naingia mwenyewe, nitakuwa natembea na hii wingu na nini? Mungu mpaka leo anatumia nini? Watu.
Kwa kuna watu walitakuwa wasimame kwenye nafasi zao kwa ajili yetu, lakini hawakusimama. Wengine walitegea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta maisha yetu, usizanie eti nchi Mungu hakuitaga watu. Na Mungu ili kuweka heshima kwenye maisha ya watu awekee ladha na heshima. Huwa anachofanya Mungu anawatafutia mtu atakayetangulia mbele yao. Sema kutangulia mbele yao. Haleluya. Kuna watu kibao waliitwa kwenye nchi. Wengine sasa hivi wameishia, wengine walienda kuwa wameishia kwenye mambo ya hela. Yaani wanakimbizana na mambo ya maisha. Walikataa kulipa gharama. Ndio maana kuna mtumishi mmoja alikuwa anashangaa mbona yuko busy nini nini. Mungu akamwambia sijui, akawa anambia sijui kuna watu wanne. Hii neema nafasi nilokupa kuna watu wanne niliwaita wakakataa. Kwa hiyo nimekusanya nani zao zote ili anoint ile neema, ile kazi ambayo atakuwa afanya nimekuwekea wewe. Ndio maana unaona the work is too much. Jamaa alivyosikia vile alipata nguvu isiyo ya kawaida. Akajua kwamba hapana, kumbe anatumikia nini? Yaani watu wengine walitakuwa wakakataa. Ndio maana huwezi ukasema Mungu mbona hivi? Mbona maisha yangu ni hivi? Mwambie Mungu asante kwa kufanyaje? Kwa kurehemu maisha yangu. Yaani kama umenipa nafasi ya pili, haleluya, nitamaanisha isivyo kawaida. Haleluya. Kwa hiyo ni hivi. Huwa adui anapenda kujidhihirishaga kwenye mwanzo. Mwanzo, yaani kama mtu unataka uingie kwenye ndoa ya kusudi ya kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Huwa adui anapendaga ajidhihirishe kwenye mwanzo kwa ushawishi ili mtu asifanye maamuzi sahihi. Ndicho anachofanyaga. Anapenda kujidhihirisha kwenye nini? Ule mwanzo, yani kwenye msingi. Yaani usione sijui haya mandoa yanaitwa mandoa. Haya mandoa yanavunjika vunjika huwa yanaporomoka, sijui anatangaza sijui rate zinazofungwa ni nyingi, sijui zinazopasuka ni nyingi kuliko hata sijui ni sikumbuki walikuwa wanasema sijui takwimu. Shida ni nini? Mwanzo, sema mwanzo. Yaani watu walipoanzia, yaani ule mwanzo wao. Bwana Yesu asifiwe. Huwa adui alijidhihirisha kwa siri. Watu hawakufanya maamuzi sahihi. Haleluya. Ndiyo maana hiyo ndoa ikaenda ikayumba yumba, mwisho wa siku ikafanyeje? Ikaenda ikilewalewa, ikalewalewa, mwisho wa siku ikafanyeje? Ikaanguka. Tatizo eti sio kwamba fulani ni mlevi, au fulani ni muuni, au fulani hajui kutafsiri wito. Tatizo ni nini? Tatizo ni mwanzo. Sema mwanzo.
Mwanzo.
Hapo tuliposema misingi ikiharibika, maana yake kama mwanzo wa kitu ukiwa mbovu. Haleluya. Nitasoma Mathayo 4 mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka hapo baada ya Yesu kutolewa Misri, kuletwa nani? Yohana kumbatiza, hapo chini yake tu Yesu shetani akataka awai ule mwanzo wa utumishi na huduma ya Yesu. Akusubiri Yesu afike mbali, sijui akaribie kule kufa msalabani, sijui kwenye Getsemane. Alitaka amwai wapi? Pale mwanzoni. Ndipo unakuta ndoa nyingi ziliwaiwa kwenye mahusiano yalipoanzia. Yaani mahusiano yameanza ya kwanza na Roho Mtakatifu. Sasa ndoa inakuja inafungwa. Mungu si ambaye aliona si vema au watu wasiwe peke yao. Ni watu kutokana na mazingira na imani yao na uchwara wao na akili zao wakaanzisha mwanzo wa hiyo ndoa kwenye mahusiano ambayo Mungu hakuyataka. Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo ndoa huko mbele inaenda inapata shida. Haleluya. Au kuna watu walianzisha, kuna watu walikuwa wake na waume na wachungaji. Mimi nakwambia. Sasa kutokana na ukomavu wao ulikuwa duni, na hilo neno la hizo madhabahu zilikuwa sio neno la watu kujisimamia wenyewe na kujielewa na kujua kwamba ndoa is very serious. Wao akaleta utani. Mchungaji akaja akamwambia mtu fulani, nilikuwa naomba nikaona ni mume wako umekaa atakufaa, nenda nani? Ni mke wako, basi ndoa inafungwa. Lakini neno lilotoka sio neno la Roho Mtakatifu. Ni fangasi kwenye akili za nani? Za huyo kuhani. Yaani watu wanalinda nini? Kama vile kanisa ni taasisi ya kwamba ulinzi na usalama wa watu na mali zao. Bwana Yesu asifiwe. Sio polisi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ili ufanyeje? Msingi wote, ndio maana kama bado hujaoa ama kuolewa, ukitaka ni ndoa yako iende mbali. Sisemi kwamba kutatokea upepo, sijui dhoruba, vitu gani, mawimbi, hiyo ni kawaida. Hiyo sio topic, hata sitaki kudiscuss. Bwana Yesu asifiwe. Ila mwanzo, sema mwanzo.
Mwanzo.
Sema mwanzo.
Mwanzo.
Hapo hapo kwenye Luka 4, kama Yesu hajaanza na chochote utumishi wote. Adui akataka ajidhihirishe kwenye nini? Kwenye mwanzo. Ili amvuruge. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anasema kwenye neno.
Shetani alikuwa anamsomea, anatamkia neno Yesu ili amvuruge tu nini kwenye mwanzo, abadilishe usikivu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kukosea mwanzo, mfano mahusiano kuelekea ndoa, ni kuanza na shetani. Na hivyo hivyo nilikuwa nasikia ndio hivyo utaandika. Yaani kukosea mwanzo ya mahusiano mpaka ndoa ni kuanza na nani? Na shetani. Mesia. Hiyo esi andika esi ndogo, shetani usimnaniki hiyo. Yaani kwanza sema kwa sababu nisikia shetani, ningesikia adui ningependa hivyo, lakini sasa andika shetani hivyo hivyo. Ila shetani usiandike esi kubwa. Shetani usimwachie na capital letter hata siku moja. Tena hiyo shetani andika mwandiko mbaya mbaya. Haleluya. Kwa sababu sipendaki sana shetani atokee kwenye notes, lakini saa nyingine inapotokea unaposikia hivyo hivyo unaandika hivyo hivyo. Kwa hiyo kuanza mahusiano au kwenye mwanzo wa mahusiano kuelekea ndoa. Yaani kukosea hapo kwenye mahusiano kwamba mtu anataka tujue tutaoa ama atakuoa. Hapo kwenye kukosea hapo mkaanza huo mwanzo, tayari ni kuanza na nani? Na shetani. Basi shetani anachofanya anaweza akachukua likizo, asiwatembelee hata siku moja. Akachukua likizo akaenda zake wapi? Mbali. Akasubiri ndoa inafungwa. Mwanzo sura ya 3. Akaja kwenye bustani.
Bustani.
Bustani tayari, maisha yako tayari. Sawa? Kwa sababu shetani lengo lake kwenye Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe na kuharibu na kuangamiza. Lengo la shetani ni kuua mtu. Haleluya. Na kwa sababu ukishaokoka hana access ya kukuua kivingi, yani kidirect. Sawa? Ukishaokoka roho yako ni mali ya Yesu. Kwa hiyo shetani kukuua labda ukubaliane naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivi hivi kufa ni ngumu. Na hata saa nyingine hata mtu anaweza akataka afe lakini Yesu akarudisha. Kuna mtumishi mmoja alikufa mara tatu, alicollapse kisa shida ya ndoa. Akaenda mbinguni, Yesu akamwambia wewe rudi huko. Kazi iliyopo ni kazi yani ukuitwa duniani kuoa kuolewa mzee. Akacollapse mara ya pili. Sasa hivi yuko fire. Bwana Yesu asifiwe. Yaani saa nyingine hata kufa kwa mtu kisa matatizo Mungu anakukataa. Kuna mtu mmoja mambo yalikuwa magumu, akachukua waya akaulamba waya umeme mkali ili apigwe tu shoti afanyeje? Kuweka hivi hamna kufa. Yaani hadi kifo kinamkimbia.
Mauti na mjengo.
Haleluya. Hivi mtu anakutana na mtu anamwambia tuanze mahusiano, alafu hayo maombi anaenda kuomba. Shoko shoko sika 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 sika. Anakwambia amesikia ama yaani unamwambia jirani yako funga macho afu muangalie jirani yako. Funga macho. Usimwangalie, funga macho lakini muangalie jirani yako.
Jirani yako.
Mwambie take serious matters.
Take serious matters.
Serious. Mwambie take serious matters.
Take serious matters.
Very seriously.
very Seriously.
Ni sana mwanaume ambaye anataka kuoa, ni Mungu amesema naye, wamesha alafu anataka kuoa, afu mwanaume hana chanzo cha kipato. Sijasema ajira, tusielewane vibaya. Yaani hamna mahali anaweza akaingiza hata 5,000 kwa wiki. Hamna. Alafu anataka kufanyaje? Kuoa. Sasa hapo ndo unaitwa utoto nini? Kiakili huo. Na unajua kazi ya roho maskini ni kukumuta. Kukumuta mawazo mtu, kumtangisha ili asifurahie upendo hata kama yuko kwenye ndoa. Atakuwa anapata upendo wa kudono. Yaani ile raha ya kuwa kwenye ndoa anaweza inaya ya kuzugazu.
Kuzuga.
Yaani ewa ile raha inakuwa ya kudondoka dondoka. Kuna mtu anakuambia ndio kwa sababu hakuna kitu kama njaa.
Njaa ni mbaya.
Njaa ni nini?
Mbaya.
Hivyo unakumbuka ndio, unajua wote hapa tuna uzoefu wa maisha. Kuna kipindi tushapitiaga njaa, si ndio? Hata kama unapitia njaa sasa hivi usiniambie, sitaki kujua. Lakini kipindi ukiwaga na njaa, yani njaa alafu sasa mfukoni kumeyumba, yani ile jua lililowaka huko liko kilomita ngapi? Limekuja likahamia wapi? Kama hauna roho, yani kama hujavukaga hizo level mpaka za njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamevuka level za nini? Yaani yeye njaa mwambii kitu. Eti amekaa masaa 24 hajala kimwazi, hawazaki. Unajua kuna watu duniani na watu. Sawa? Yaani hata kula kwake sio kipaumbele. Yaani sio kwamba eti akikosa anapata stress. Lakini Ukishakuwa na ndoa na familia na watoto, kuna mtoto kazaliwa hapo, alafu hela zenyewe za kuyumba. Yaani mwanaume hela chanzo cha kipato akisomeki hakuna. Sasa unakuta aliona maisha hayo, yeye mwenyewe alikuwa hajiwezi, alafu akaamua sasa utoto wa kiakili ukamdanganya. Ndio alikuwa na Roho Mtakatifu, lakini akafanya maamuzi kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu kuna mambo lazima tubalansishe. Ndoa watu tukishaoana watu hatuendi kuishi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kutokukomaa kiroho. Umeona? Unaweza mtu akaanzishiwa mwanzo na Roho Mtakatifu, ila akashindwa kuendelea kwa sababu hajakomaa nini? Kiroho. Sio kila ndoa iliyovunjika Roho Mtakatifu hakuianzisha, ila watu walikuwa hawajakomaa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yaani ule kuna muda ambao Mungu anaupima mbele ya maisha ya watu. Kwenye huo muda anategemea ndani ya huo muda, yeye ni kwenye mahusiano au ni kwenye nini? Mtu akue kiroho, akomae. Sasa mtu kwa sababu ya roho ya uvivu, sawa? Na tabia ya roho ya uvivu huwa haimpelekaki mtu mahali. Ndio, yaani kazi yake roho ya uvivu ni kumsimamisha mtu. Simekwambia ndoa mtu Mungu anaweza akaruhusu watu kuingia kwenye ndoa kwa sababu hajakamilika 100%. Hana ukomavu wa 100%. Lakini katika kipindi fulani, eza cha miaka kadhaa, au Mungu anategemea ndani iko kipindi mtu ajifue awe na misuli ya kiroho. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Kuna vitu ni vizito. Sawa? Wewe soma tu hivi Ibrahim sio akakaa miaka 25. Kuna mtu mmoja ni daktari na nani wake walikuwa wamekaa miaka 20 na kitu, sio 25, sio 20 na ngapi. Sio wanamshukuru Mungu wamepata mtoto wa kwanza. Nikawacheki hivi. Ah, super rabakashi ya damakasi. Nikajuza watu walikuwa wanakula. Mbona kuna vitu ningefunga mwaka mzima? Yaani ningefunga ninapofungua ni mtoto amezaliwa. Sio amekaa tu tumboni. Nakasirika nafunga nini? Mfungo ambao kuisha kwake na maombi mazito. Ni mtoto amefanyaje?
Amezaliwa.
Yaani hapa Mungu anitokea ananiambia sasa usifunge, fanya hivi na hivi na hivi. Ah, Sumaria katayesa. Hapana. Na ushangaza watu kwa sababu hawajakomaa kiroho, anakuambia tu anaamini Mungu alio Mungu ni mwaminifu, watoto wanatoka kwa Mungu. Sawa? Kumbe wengine wakaamua wakafungue nani zawadi zao za harusi. Kumbe walivyozichukua walizitupia huko muda. Wamekaa miaka hakuna mtoto. Ah, tulizitupiaga tu tulipotoka ni mtu kazitupia huko store hatujazifunguaga. Wakaenda wakafungua wakakuta chungwa lisilo na mbegu na halijaoza. Liko bichi. Wakalikata, hawakukuta mbegu hata moja. Kumbe ilikuwa limenenewa. As long as hili chungwa halina mbegu, hakutakuwa na uzao kwenye ndoa. Basi baada ya hapo ndo wakapata mtoto baada ya maombi kufanyika. Sasa watu ambao hawajakomaa kiroho, na jaribu la mtoto likiingia kwenye ndoa, kwa wanaume ambao hawajakomaa kiroho, kitakachotokea wanaruka nini?
Nje.
Wanaruka nje.
Mm.
Sasa ukute nikomesha, afu unakuta mwanaume ndo ana shida, hapo ndo kidogo anakuwa mnyenyekevu. Anaruka nje hamna kitu. Sema sasa shida ile inaleta mapepo. Uzinzi na uasherati ni mlango mkubwa wa kufaa sana kwa mapepo. Mlango mkubwa unaofunguliwa kufaa sana kwa ajili ya nini? Mapepo kuingia. Haleluya. Ndio maana ukomavu wa kiroho na kiakili. Mtu anaitwa na wazazi wake anaambiwa unaona huyo ni hivi, huyo ni hivi, huyo ni hivi. Mwanangu, tafuta hata mtoto wa nje tu, akishazaliwa, akishakuwa utatuletea hapa, tutamlea mke wako endelee naye. Unaona mtu ambaye hajakomaa kiakili anakuja anasikiliza nani? Wazazi. Anafanya huo ujinga, anaingiza mapepo kwenye maisha yao, analoga maisha. Kisa nini? Watu hawajakomaa. Huyo mtu mwingine alikuwa amekaa miaka 10, Mungu akawapa mapacha. Wanafurahi, wanafuraha. Miaka mingapi? Mtakatifu anakuambia sio kuomba. Yaani unaomba akwambie, ndio maana ombeni, Mathayo 7:7, ombeni mtapewa. Kuna kuomba unapewa. Kuna mengine uombi. Umeomba umeshaona hayaji, unachofanya unatafuta. Tafuteni taona. Umeona? Umehama level ya kuomba, umeshaomba, umeona mbona rada hazisomeki. Unaingia level ya kufanyaje? Kutafuta. Prayer of inquiry inaitwa maombi ya kuuliza. Prayer of nini? Inquiry. Mungu, kwa nini sioi? Kwa nini siolewi? Haleluya. Haleluya. Basi anaweza kuambia wewe moyo wako bado uko rojo rojo wewe. Bado wewe ni mvivu sana.
Ay, arabasaka.
Neno la kusoma wiki hii ukikaa siku tatu kuja kutetea Biblia hamna kitu.
Mitihani iliyoko mbele yako ni mikubwa, bila kujaa neno na maombi na uongozi wangu kuna vitu vya kifamilia vitainuka. Haleluya. Jikomaze kwenye neno. Mungu anakuwa amemaliza. Sasa Mungu angeniambia fulani wa kwangu nini tunaanza hii maneno singekomaa baadaye. Mungu akamwambia afanye kazi namna hiyo. Ukitaka utachagulia mwenyewe ukaangukie pua nini mwenyewe. Lakini kama unataka akupe msaidizi wa kufanana, kwanza huyo wa kufanana na wewe kwanza anatakiwa na wewe kumwombea, anatakiwa afananie, bado hajafanania. Kaza maombi. Ukicheki maombi ya kumwombea wa kufanania hakuna. Waefeso 3:20. Atukuze yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hivi unaelewa tofauti? Sio kwa kadiri ya nguvu ya Roho Mtakatifu iliyo ndani yako, ni ile nguvu unaweka kwenye utendaji. Unaelewa? Hapa tukifunga hata taa 30 zinaweza zikawaka, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tumeruhusu nguvu ya kiwango cha kuwasha taa 30. Tukija na pasi hapa inaweza ikapasi nguo za watu. Tumeruhusu nguvu ya pasi ifanye kazi. Tukija na friji hivyo hivyo. Wewe kama umeokoka, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Maombi, majibu mengine yanajibiwa kwa kadiri ya ile nguvu ya Roho Mtakatifu uliyoiachilia kwenye kutenda kazi. Ndipo unapoambiwa prayer, pray until you become a prayer. Yaani omba mpaka uwe maombi. Hilo neno unavyolibipu bipu, ile unavyobipu bipu utajichelewesha maneno mengi. Unaweza ukachanga watumishi wajinga wakakuombea hivi. Sawa? Mtu anaweza akakuja akakwambia niombee, nataka nioe mwaka huu na hii. Ameongea tu na wewe hivi. Labda ukaamua ngoja nimwombee siku moja. Leko paria kasaka. Yeka da bada bada basi. Unaanza kusikia kitu kingine kabisa tofauti. Jiulize hiyo ajenda alokuambia na umeomba huyo roho ambaye anamjua. Roho amekuongoza kwenye vitu vingi. Mwambia msingi wake kiroho ni mbovu. Atengeneze msingi wake wa kiroho. Hiyo Biblia kwake ni kama nani? Wiki moja tu asipoitisha maandiko kanisani, mtu asimame asome maandiko yake. Basi hiyo wiki, yani wiki ijayo hivyo hivyo anajisahau basi. Akija kumbuka wakishaanza ile kusimamisha tu kusema maandiko, ndo anarudi kwenye Biblia. Msingi wake ni mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa sababu ni hivi, unajua wanadamu wengi tu baadhi huwa wana macho ya kuona hapa. Aingie kwenye mahusiano, mahusiano yawe ndoa. Wewe ndio maana ukisikia watu wamekaa kwenye ndoa miaka 5 au miwili au mitatu, hasa waloko walokole, sema hasa waloko nani? Acha na watu wa duniani wana mbinu nyingi wewe. Mbinu nyingi wanaambia bwana, sasa unajua nini? Yes, ameamua kuwa player. Yaani watu wamesha balance. Bwana yeye, nikwambie kitu. Wewe chukua zako na lakini tukae pamoja tu kishikaji, lakini watu wasijue, lakini huyu mwanaume ameshaamua kuwa player na mwanamke ameshakuwa nani? Player. Kwa hiyo player inakuwa ni playing. Huyu anaruka kivyake, wakija wakikutana sawa, huyu kivyake maisha anafanyaje? Lakini wanajua tu hapa ni ile tu ushahidi, hata siku ya harusi baba na mama tuwepo kusimama kwenye mtoto kwamba, lakini wazazi wanajua hapo ndio ilishafaka siku nyingi, kwamba watu walishachukua mapepo za kutosha, yaani wana player ma player ma player ma player. Lakini ukiona ndoa ya kilokole, sema ya kilokole. Sema ya kilokole wewe. Akwambia mtu ana miaka 2 anasherehekea, useme miaka 2 unasherehekea nini? Watu wanambwe. Mwenzako anajua, haleluya. Anajua hajafanya, hajaplay, hajafanya hajajazini na kufanya uzinzi huko nje, hajachafua malazi. Bwana Yesu asifiwe. Ameamua kuishi ndoa yake. Mtu akwambia na miaka 5, Roho Mtakatifu anaweza kwambia akakuongoza, toa sadaka kwa watu hao. Toa sadaka, toa sadaka. Toa sadaka. Kuna neema yako itaflow kwako. Hilo lango utalifungua kwa staili hiyo. Mwingine akwambia na miaka 7. Na miaka 7. I say ume. Bwana Yesu asifiwe. Sema ukomavu. Haleluya. Haleluya. Kwa kuanzishwa mwanzo na Roho Mtakatifu na kumaliza vibaya kuwa na divorce pia inaweza ikatokana na kusikiza kauli au maneno mengine. Maneno mengine. Maneno mengine. Sasa mtu ambaye hajakomaa kiakili ndipo maisha yake anatembeleaga ushauri wa watu. Yaani Ushauri mtu ambaye anaweza akakushauri ukakufaa ni ushauri ambao ni wa kiroho, wenye msingi kwenye neno la Mungu. Na unajua kuna watu maneno yao na roho nyuma, eh? Yaani wanaweza, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Ahithofeli. Daudi akasema kama Absalomu yuko na Ahithofeli, wakati Absalomu amemwasi amemtimua babake kwenye ufalme, Absalomu anatawala pale. Ila Ahithofeli anakwambia shauri lake alikuwa akilitoa ni kama Mungu ameongea. Kuna watu wana hiyo. Ukijichanganya akikushauri, akikaa na wewe dakika 10, kama huna Roho Mtakatifu, yaani kama huna uwepo wa Mungu, mama yangu unaweza kukuta ushauri wako umefuata. Kumbe kuna watu wana uvuvio usio wa kawaida. Yaani akikushauri hivi, kwisha kazi. Lazima umeenda. Akikwambia nani twende Rukwa, acha kupigikia huko Kilimanjaro kwa Wachaga. Twende Rukwa, kuna eka 30 zinakodishwa za mahindi. Anakupigia hesabu, anakuleta, anakuleta, anakupa na faida, anakupa mpaka gharama za kilimo, afu anakuambia toa, anakuonyesha kwenye calculator. Unaona, unabaki na milioni 17 ndani ya miezi mitatu siku 90. Hiyo milioni 17 ulikuwa nayo hapa Kilimanjaro. Hapo ameshakupigia mpaka dawa ya kupiga mahindi, dawa ya kuua sumu, dawa ya kuua kila kitu. Yaani akuachie hesabu hata, yaani akikuteremshia mahesabu unaweza kumwambia naomba katoe kopi. Naomba kabaki na kopi. Wakina Ahithofeli, nenda Rukwa sasa. Utarushwa, utarukwa. Yaani ukienda nao Rukwa wanafanyaje? Wanakuruka. Kwa sababu Mungu hakutaki Rukwa, lakini wewe umekutana na nani? Na Ahithofeli.
Na mtu.
Shauri lake yani akiongea ana uvuvio.
Hey, maaposto wa maneno.
Mwisho. Uko mpaka hapo? Haleluya. Nimekwambia Roho Mtakatifu hawapi watu roho wenye ukamilifu wa 100%, si ndio? Kwa ukomavu wa asilimia au wenye ukomavu wa 100%. Hamnaga watu duniani. Unajua kabla hujaoa kuolewa, mahusiano yanakuwa na uchora mwingi sana. Yaani anakuwa na mahesabu fulani ya kiabunuasi. Mahusiano yanakuwa na mahesabu fulani ya uongo. Yaani uongo mwingi. Sio kwamba eti kuna waa. Yaani mtu anakuwa na mahesabu fulani hivi. Nikitokea na mama hapo sasa. Naanza kusema akitokea na mama. Hesabu nyingi. Kumbe unaambiwa yaani ndoa ikishaanza hivi, ile mambo ya mahusiano yote inaishaga.
Yanaishaga.
Ndoa unaambiwa ni mwanzo wa maisha mambo kama mjawahi kuishi kwenye ndoa, lakini kama ndio umeingia ni mwanzo wa, hata kama mtu alishashiki ndoa nyingine, hakuna ndoa inayofanana. Ndoa ni mwanzo wa maisha ambao watu hawajawahi kuishi. Kwa hiyo unaambiwa ile topic ya faili lote la mahusiano, kama unalo kwenye simu, kama ulikuwa unalihifadhi, kama ulikuwa unaweza kulirekodi, yaani ile faili unashangaa siku ndoa imefungwa hivi, mshakaa siku chache, miezi imeenda, ile faili ukitafuta hivi kwenye simu unashangaa alipo, nani amedelete? Yaani mfano sasa, yaani faili ambalo ladilitika.
Lenyewe.
Yaani sasa pale ndo unaanza kuishi nini? Uhalisia.
Uhalisia. Yes.
Kwa akili yako na ukomavu wako wa kiroho na kumsikia Roho Mtakatifu na kuongozwa na neno la Mungu na kiu yako kwamba ndoa isikufanye ukose mbingu. Yaani point yako, yaani ndoa haitaka ifanyeje? Isababishe nikose mbingu. Kiungo chako kimoja kikikosesha king'oe, jicho ling'oe. Na kama kiungo cha huku kule makao makuu wizarani, ukiona kinataka kusababisha kifanyeje?
Kikate.
Kikate kama una uwezo huo. Haleluya. Lakini unaona mtu amekata kwa sababu hiyo shida itakuwa ni mapepo, kwa sababu hapana, alitafsiri andiko vibaya kwamba ameona ataenda jehanamu akaamua kukata nani? Ah, ise hapana. Hiyo itakuwa ni maroho, ni mapepo. Lakini Biblia ilifikiria, ilifika mpaka kusema hivyo kwa maana gani? Inasema je, hamjapigana na dhambi hata kumwaga damu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo Mungu sasa napokwenda kwenye ile Mwanzo 2:18 inasema Bwana Mungu akasema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Wa 21, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Yeye Adamu ndo alimuona huyu ni mke, kwamba ni Mungu alichofanya alimfanyia msaidizi. Ndio maana unapomwomba Mungu mke au mume wa kusudi, Mungu hakupi mume au mke wa, yaani unapomwomba Mungu mume au mke wa kusudi, yule ambaye ni wa kwake, huwa Mungu hakupi mke au mume,
Ah ah. Akupi mke.
Anakupa msaidizi.
Anakupa wa kufanana na wewe. Yaani anakupa nini?
Msaidizi wa kufanana.
Wa kusudi. Yaani Mungu anachoangalia, angalia mambo yenu ya ndoa, hesabu zako sijui za watoto wanne, watano wa kiume, wanne wa kike. Hizo hesabu zako hizo. Na nini mkajenge eka 6, ukiingia getini kuna gari kule mpaka mfike kule nyumba yenu ilipo. Gari inatembea, kuna moro mmemwaga, kuna ile miti ya mierezi inafanya hivi, mmefuga na tausi hapa, kuna viswala pori viko hapo mmevinua mnavifuga. Yaani hesabu zako za ajabu ajabu.
Mm.
Gari hamtaka mfungue vioo ni AC tu hapo ndani, nyimbo za upako, nyumbani mnajenga na kanisa, kuna saa ya kuamka kuomba, kuna saa nani, watoto ndio watakuwa wanasoma. Yaani una picha picha zako hizi, picha picha zako nyingi. Hizo picha za Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Mungu anapocheki anacheki kusudi la kuumbwa kwa fulani. Nani hapa kuna nguvu inazalishwa huko ya kumkarabatia huyu mtu, basi mtu anatengenezwa. Kwa nini Mungu ajibu maombi ya mke na mume kwa baadhi ya watu? Kuna watu wanaomba mke na mume lakini haombi msaidizi wa kufanana. Mungu ajibu hiko kitu, atajibu nini sasa?
Mm. Ukiomba usiseme nipe mke nipe mume, sema nipe msaidizi wa kufanana.
Kama mke au kama mume. Aliye mume au mke. Kwa sababu unaweza ukaomba huyo msaidizi wa kufanana, Mungu ukasema labda ni destiny helpers. Watu wa kushika mkono kwenye biashara. Nataka kukuambia Mungu ndio anafanyaje? Anamfanya mtu. Ndio maana kuna wale walokole wajinga vijana wanakuwa na mahusiano na watu ambao hawajaokoka, hawamjui Mungu, hawana Mungu, hapo hapo tu anakwambia Bwana, kwani ndoa si kitu cha kidunia? Mtu ataniambia nini bwana? Basi anaingia kwenye ndoa. Basi hao tunawapaga miezi 6 au mwaka mmoja, wakienda sana mwaka na nusu. Wakijitahidi sana, wakipambana sana ni miaka 2. Ila miaka 2 mmoja anakuwa na kisukari na pressure, anaanza kutumia dawa kila siku. Besia.
Kwamba aliolewa.
Si akili sasa. Shetani si alikuwa ameenda likizo.
Sasa amerudi. Amesha data.
Sema mwanzo. Sema msingi. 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 Sasa hapo kwenye kukomaa kiakili hapo. Sawa? Unaona hii Biblia hii? Yaani unaambia kuna watu Mungu hatajibu maombi yao mpaka ili neno hili, hii Biblia hii neno iliyoko huku ndani, watu wamelichukulia serious. Yaani mpaka mambo mengine uyaone kama mavi. Yaani kama mimi sijui kijana, sielewi, sijui. Kijana utaniambiaje hilo eneo usijibiwe? Yaani by fire by force lazima ufanyeje? Ujibiwe. Yaani unakwama wapi yani? Ukikasirika sasa hivi hiyo neno nitalila. Nitalisoma. Nitalikariri. Nitalitafakari. Nitalitii. Huyo Roho Mtakatifu nitataka niwe naongea naye. Yaani saa nyingine mpaka hata nitaka kuvaa nguo niambie nimevaa nguo gani, nitajenga naye. Unaongea kabisa hata kama ni kama Kisuma. Nitajenga naye mahusiano. Yaani unakuwa serious. Ukishamaliza yale majukumu yako ya kawaida, ukishatoka kama ni kanisani wapi, yaani mambo mengine umesha hesabu kama mavi. Niliwekeza kwa kumaanisha. Hiyo ndio nguvu ya kumaanisha inayoleta kama ajabu duniani. Lakini wewe ambaye unataka upikwe na huyo mwingine umuombee msaidizi wa kufanana kwenye hili neno, wewe unachojua ni kuomba sana. Na hata kuomba bado hujaomba inavyotakiwa. Hebu mwambie jirani kama ni kuomba, ndio kwanza ndio kumekucha.
Kama ni kuomba, ndio sasa kumekucha.
Hivi kijana ambaye unataka uingie kwenye ndoa ya kusudi, Utaki shetani wa kwenda likizo na wakurudi. Yaani unataka Roho Mtakatifu akwambie fulani ndio mke wako. Yaani umsikie wazi. Yaani mambo za ingine hizi amaniuchwara hizi mnazojipachika hizi, amaniuchwara hizi za pesa na mtu wa benki na suruali ya blue na kitambi na shati iliyopigwa pasi. Hizo amaniuchwara zote zinakufa. Yaani ukimwangalia hivi mtu, unaona hivi, unaona hivi, unaona jeneza. Jinsi wewe umekuwa mtu wa kula neno. Yaani neno ukimwona mtu hivi neno la kuja mbele yako, neno unalojaza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko hivi. Wewe katika kukua kwako sasa, unapokuwa unalila, sio kulisoma tu, unalila. Ndani yako utaona matokeo. Yaani wewe matokeo unayoona ni sawa unapokula ugali, protini, vitamini, wanga, maji na mafuta. Vile vitu vinavyovunjwa vunjwa huko ndani yako unavionaga. Unachoona nini? Matokeo. Mtoto anapokuwa, anapoanza kuchanganywa vyakula, Mtoto anapo kliniki anaambiwa, "Wewe mama, kilo zinaenda vizuri," unachoroa pale kwenye nani? Mama, mtoto kilo kutokana na umri wake atakiwa na kilo hizo, kamkazanie lishe. Unapomlisha unampa mabasi manani. Hivi ile Krebs cycle, sijui ile equation ya carbohydrate breakdown, sijui sitaki nikuchanganye huko kote. Ile equation wakati unampa chakula hivi unaiona inafanya. Inatoa ATP, inatoa sijui building blocks, protein hizo zijenge nani, zijenge nani, zijenge misuli, zijenge nini. Lakini wewe unakuwa na imani kama mzazi kwamba hii wanga hapa huwa ni wanga, maini ni vitamini, kuna iron hapo, mboga za majani hivi, unakuwa unamlisha mtoto. Kwa nini unakuwa na imani kwamba hiki ninachompa kwa sababu nimepewa na nikitaalamu ni chakula bora, lakini unachoona kinavyoingia mwilini kinameng'enywa, kinaenda kwenye mwili, kinafyonzwa, kinamjenga mtoto mwili wake, anakuwa na kilo na afya ya kutosha. Zile process uzione wala uzijui. Wewe unachoshuhudia nini? Ni matokeo. Ndipo sasa hapa katika mtu wa ndani, neno la Mungu ndivyo hivyo lilivyo. Unapokasirika unasema mwaka huu 2025 kama kuna ujinga nilitembea kiwango cha chini cha neno. Haleluya. Yaani anatokea mtu hivi akikwambia kitu, yaani lile neno tu linakuletea picture. Unaona imeandikwa after 40 years madness. Nasema hivi ningekaa naye kwenye ndoa miaka 40 anakuwa kichaa, baada ya miaka 40 huwa kwao baada ya miaka 20 wanakuwa vichaa. Kwa hiyo kwa razi utasema nitakaa naye 19, ikifika wa 20 tu hapo. Kuna huo ujinga. Mwingine unafanya hivyo unaona baada ya miaka 7 ana paralyze. Ndio alikwambia amekuta amependeza amefunga namna. Anakwambia mimi ni mchezaji mpira ananyoaga vyuma. Anajifanya amevaa t-shirt kama bana, anasema sio cheki kifua hicho, cheki kifua. Kumbe baada ya miaka 7 tu jamani wanamtembelea, wana paralyze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani anataka ndoa maisha mafupi ujinga? Ndio maana kwanza ndoa ya kuanzishiwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Lakini huyo msaidizi ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisheni yote na kuwaonyesheni ni na mambo kwa habari ya mambo yajayo, atawapasha habari. Ndoa Mungu anaokuanzishia wewe, mke au mume anayemtaka wewe, Mungu angalii miaka 3 mbele au 4.
Yes.
Yeye Mungu anachoangalia anaangalia mpaka uzee.
Oh yes.
Ndio Mungu analetaka mtu wa hivyo. Mungu alitaki mtu wa miaka 10, baadaye 10 mtu pia amekuwa kipofu kiwete. Labda mtu amejiingiza mwenyewe kwenye upofu na nini? Na ukiwete. Umejipambana, unaanza kulea mlemavu ndani. Mungu anaweza kukwambia ufanye hivi, mtu anafanya nusu ama afanye. Basi kumbe kuna issue kwenye ndoa ile inataka ivurugwe. Mungu anataka awaepushe na kitu fulani, lakini mtu afanye. Kisa nini? Ukomavu mbovu. Neno alijamjaa likampa kutii, likampa kudaka frequency. Sawa? Ukiomba sana, ukiwa mwombaji sana bila neno, shetani anaweza akatumia opportunity ukaanza kusikia roho nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuomba sana unapenya katika ulimwengu wa roho. Kitakachokupa tafsiri na kujengea ni zile carbohydrate, protein, vitamin ambazo ndani yako unapokula neno huzioni, lakini kitakachodhihirishwa ni nini? Ni matukio. Ndio maana kwenye ile Yohana sura ya 3 mstari wa 8 nasema upepo, Yohana 3 mstari wa 8, upepo uvuma upendapo, sauti yake waisikia, lakini hujui unapotoka wala unapokwenda.
Yes. Wala unapokwenda.
Kadhalika hali yake mtu alizaliwa mara ya pili. Alizaliwa mara ya pili kivipi? Yaani ile Petro wa kwanza 1:23. Kwa maana mmezaliwa kwa nini? Kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu.
Kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu. Yes.
Si ndio? Yaani unapolila hutaona zile jinsi gani tunavyokaa na kariri neno, nasoma neno kwa wiki nzima. Sasa ndo nakupa mfano, itafika kipindi naanza kujia ile level nilikuwa nakwambia ya advance nilipokuwa sekondari. Haleluya. Na hapo Mungu anapopenda hiyo stage, kwa sababu stage unakuwa uzuiliki.
Amen.
Yaani hapo unakuta sasa Mungu unakuta sio kwa sababu ya ndoa tu, kwa sababu ndoa ni kitu kidogo sana kwake. Yeye Mungu anataka nini? Hapo sasa kwa habari ya kusudi lake ndipo linafanyika katika ubora. Kwa mtumishi anayejaa nini?
Neno.
Na usiseme wote lazima tu wahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine watakuta tu kwenye kulima huko. Ni wakulima tu. Lakini wamejaa nini?
Neno.
Kila hapo lima ni Isaka. Umwambie habari ya hasara. Wanasema msimu huu kuna wadudu walivuka mwaka jana imetabiriwa na hali ya hewa kutakuwa na nini, lakini Roho anamwambia weka mbegu chini. Utamwona cha. Kumbe anatembelea nini? Frequency za Roho wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unakuta kwenye hapo neno hilo sasa. Mtu unaweza ukaanza kidogo kidogo, lakini nafikia kipindi hiki ni kitu una kipampu kidogo.
Kinaingia kwenye mwili, kinaingia kwenye nafsi, kinaingia kwenye akili, kwenye mwili, kwenye nafsi, kwenye akili. Umekula Jumatatu, umekula neno Jumanne, Jumatano, Alhamisi, ukishangaa mwezi wa pili, mwezi wa tatu unaanza kujisikia kama mtu fulani. Kuna kitu sasa ndio ujue ni zile protein, vitamini, maji, fats and oils, mafuta yale ya neno, yani ile kitu ya neno imeanza kukukula ndani yako, imeanza kukujenga, kukubreak. Mwisho wa siku hata hii mambo unasema sijui mambo, sijui ndoa ngumu, sijui mahusiano kitu gani. Wewe ukipiga tu ja, wewe Mungu anakuambia ni fulani, afu anakuambia subiri, usimwambie sasa hivi. Subiri nitakwambia. Basi hiyo chapter unaosha maliza.
Amen.
Kuna mdada mmoja nilisikiaga nimwambie, hebu anza kuombea ile neno kwa serious. Ila kwa neema ya Mungu alikuwa anafungaga Jumatano na Ijumaa, kama sijakosea, kati kwa wiki alikuwa anafunga mara mbili kila siku. Sio kila siku, kwa wiki alikuwa anafunga mara ngapi?
Mara mbili.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Alipoanza tu ile yani wala hakwenda mbali. Mungu akampa akamwambia alichomwambia. Sasa hivi yuko kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Yaani protini ya neno, wanga wa neno, vitamini ya kwenye neno, maji ya kwenye neno, mafuta kwenye neno ndio atakao kuletea matokeo ya ujenzi kuanzia ndoa yako, mtu wa kusudi, neno, yani utumishi wako, utajiri wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna mtu mmoja alikuwa tajiri akasema mtu anaosema sijui utajiri akamwambia, akawa anasema ukionja utajiri utakao utamani nini? Umaskini. Kuna watu unakuwa kuna ndoa ni kwa sababu tu umaskini. Kwa sababu ya nini?
Umaskini.
Mama amejifungua, mtu anahitajika 80,000 ya kumtoa hospitali, hana. Hivi maziwa hata ya mama pale kitandani atatoka hivi amnyonyeshe mtoto. Maziwa yatakuwa daktari unasema tukupe dawa hapa, kumbe ana stress. Atoe dawa, hamna dawa une maziwa kuchanganya hapa. Kumbe ni stress, naambia tuliza kichwa. Tuliza nini? Mtoto maziwa atoke. Kama mambo ya ndio hizo sasa. Ukomavu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna yale maswali, kama hujaandika andika, nipe makaratasi. Mungu alivyoumba ulimwengu aliwaambia watu, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Amen.
Mbingu za mbingu akabaki ni yeye, ulimwengu akawakabidhi wanadamu, yeye Mungu akabaki huko kwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utasoma kwa muda wako pale kwenye Mwanzo sura ya 11. Kuna watu ambao walikuwepo duniani wakasema, na tujenge mnara hata kilele chake kifike juu mbinguni, ili tusitawanyike juu ya nchi. Yaani wakawa kinyume katika ulimwengu waliokuwepo huu hapa, wakaamua kuwa kinyume na lile andiko na yale makusudi ya Mungu, kwamba Mungu alitaka ulimwengu uenee, watu wote ujae kila mahali. Wale watu wakasema sisi hatutaki kutawanyika. Haleluya. Wale watu walikuwa wamemaanisha mpaka Mungu akaacha enzi, akasema na tushuki, kwa sababu waliolikusudia hawatazuiliwa. Kwa sababu ulimwengu walishapewa. Watu walikuwa wamefanyaje? Wamemaanisha. Sema kumaanisha.
Kumaanisha.
Haleluya. Yaani ya maisha ukitaka uende kirahisi, kila unalolifanya unatakiwa ufanyeje? Maanisha. Ukiwa unaomba kutokana na maarifa uliyoyapata kwenye neno la Mungu, omba kwa kufanyeje? Kwa kumaanisha. Yaani usiombe kwamba tunasukuma masaa ama muda uende. Yaani inaweza ikawa ndo maombi ambayo ulikuwa unasubiriwa uombe, ulimwengu wako wa roho maeneo mengine yafunguke. Sema kumaanisha. Mungu alichofanya akashuka, akasema watu hawezi kuzuiliwa kwa sababu they have determined in their hearts. Wamemaanisha mioyoni mwao. Tutakachoweza kufanya tu ni kuchafua lugha zao, wasifanyeje? Wasisikilizane, yani wasiweze kumaanisha maanisha tena. Huyo akisema leta tofali tuweke hapa, mwingine anasema piga keyboard, mwingine akisema piga keyboard, mwingine anakuambia huwa lina miba miba. Basi wale watu wakashindwa kuelewana, Mungu akachafua lugha zao, wakashindwa kuelewana, kila mtu akakimbia kimbia, kwa sababu Maanisha kulishindikana. Kilichotokea ndipo unapojua kwamba japokuwa Mungu aliumba watu wenye, unaweza ukasema sasa sura nyeusi zilitokea wapi? Au watu walisafirije Afrika ilivyokuwa tupu ama Tanzania? Ilikuwaje wakaja Tanzania? Mungu alipomaanisha akawatawanya wala watu kimiujiza, sema kimiujiza. Kwa hiyo kuna watu wakajikuta wana rangi fulani wako huko Uchagani. Nani aliwaleta? Haleluya! Mungu ndivyo ulimwengu ulivyojaa kimiujiza. Lakini ni matokeo watu walikuwa wamefanyeje? Walikuwa wamekataa kuwafanyeje? Wanataka wabaki sehemu moja, wasitawanyike, na walikuwa kinyume na neno. Lakini walipokuwa wamemaanisha, Mungu alisema hatutaweza kuwazuia, tutakachoweza kufanya tu ni kuwafanya wasikilizane usemi wao wao na wao. Hata wewe unaposoma neno la Mungu, unaposikia habari ya maombi, unaposikia habari ya kuomba, yani wewe na mtu wako wa ndani, sema tunapatana. Ninapatana na mtu wangu wa ndani, nafsi yangu na mwili wangu, ninamaanisha pamoja na madhabahu. Haleluya! Sema kumaanisha. Haleluya! Sema kumaanisha. Nilivyokuwa mdogo nikiwa hivi mdogo, yani hata nikuuliza nilikuwa hapo, ukija kuwa kupenda usijui mambo ya hatima, mambo sijui ya kumtumikia Mungu, kutembelea kusudi. Mimi nilikuwa najua mambo ya professional za dunia. Ulikuwa ukiniuliza unakuja kuwa nani? Nisema nakuja kuwa daktari. Kuanzia mdogo. Yaani mdogo kabisa, ile mdogo. Kwa hiyo nilipofika form 1 ile kuchagua masomo form 4 pale kulikuwa kuna mtihani, si kuna PCM na PCB. Kuna yale masomo form 4 mnasoma masomo yote ya science na nini. Lakini sikuwa nataka kuwa daktari, si ndio eh? Kwa hiyo nilichofanya, sikutaka nifaulu hesabu ili nisije nikapangiwa PCM. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka nifaulu ile biology, ile PCB ya kunipeleka form 5 na 6 PCB ili niweze kuja kuwa daktari. Kwa hiyo nilichoingia kwenye mtihani wa hesabu nikafanya section A tu. Ilikuwa ina max 60, section B na max 40. Kwa hiyo nilifanya section A ile max 40 za section B nikaziacha. Nilivyohesabu section A nikaona kama na 54 hivi. Kwa hiyo nikajua si nitaipata. Nikaacha, nikafunga pepa, nikatulia. Msimamizi akija kuniuliza mimi nimeshafanyaje? Nimeshamaanisha, sema kumaanisha. Kwa matokeo alikuja hesabu na sila biology nilikuwa na B sijui ni A sikumbuki. Kwa hiyo na nikiwa O level nilisema nitafanyeje? Nitarudi hapa hapa A level, sema kumaanisha. Nikasema hii shule Moshi Sekondari hapo ushirika kwa hivyo Moshi ilikuwa sijui. Nikasema niliingia pale 2000, mwaka 2000 form 1. Mwaka 2000 form 1 form. Kwa hiyo nilikuwa pale hata kama sijafika, nikasema nitafanyeje? A level ninarudi hapa hapo Moshi. Matokeo ya selection ya form 4 alivyokuja na division 1, selection zikaja. Sio kwamba eti kuna mtu nimwambia nipangie sehemu fulani, achana na issue ya kumwambia watu. Sisi hamna kupangia. Nikakuta nimechaguliwa pale pale A level. Sema kumaanisha. Nilipokuwa pale A level nikasema nitasoma A level mpaka nikifeli ndio itakuwa muujiza. Yaani kufeli itakuwa muujiza. Na nilikuwa nasoma sana. Sasa hiyo sinataka kuwa daktari. Kwani kufaulu kwangu haikuwa muujiza. Kwa sababu alivyokuwa nimemaanisha, yani ningefeli ndo ningeona nini? Muujiza. Sijui kama unanielewa. Sema kumaanisha. Yaani Mungu hakutaka ashuke anichafulie lugha. Haleluya, kwa sababu alitaka nipitie huo mkondo. Haleluya. Sema kumaanisha. Nilipokuwa pale nikasema sitasoma Dar es Salaam, sitasoma chuo cha udaktari mkote zaidi ya KCMC. Haleluya. Nika apply chuo hichi kimoja cha KCMC. Hiyo si riski. Yeye ukikosa iko chuo utaenda kusoma wapi? Yaani vyuo ni vingi, lakini nilikuwa sitaki kutoka nje ya mkoa huu. Hakuna mtu pale KCMC namfahamu eti mwambie sasa nichagulie. Lakini nakumbuka selection jina langu sijui ilikuwa la kwanza. Chuo cha private lilikuwa jina langu la kwanza. Sio mimi, nilikuwa nimeamua kufanyeje? Kumaanisha. Si nimeshatoka A level nimeokoka sasa. Hiyo ndio raha ya kuokoka sasa. Nimetoka A level na fire ya Yesu. Haleluya. Kwa hiyo mimi nikaa nimemaanisha nikitembea njiani nakataa, natamka kabisa hivi, nakataa kufukuzwa chuo kwa kukosa ada. Ninamaliza, nina graduate. Nakataa, naongea namna hiyo. Haleluya. Ikafika kipindi kama mwaka wa tatu zilikuwa zimeshakuwa ni milioni nyingi. Alitokea mama huko simjui wala simfahamu. Akasema wale ambao walikuwa wanadaiwa, akakusanya na jina langu likawepo, tukalipiwa. Mimi nikaambiwa tu kuna mtu alikuja akawalipia. Haleluya. Sema kumaanisha. Wewe unapoingia kwenye maombi, wewe unapopata ufunuo wa neno la Mungu kwamba habari ya Nakaribia kumaliza. Ndio maana mimi kuacha kazi ni Roho Mtakatifu ataniambia. Ukurasa ukafunguka katika ulimwengu wa roho, nikaona tafsiri yake, nikaanza kuingia kwenye swala la nini? La ajira. Kwa kutoka Roho Mtakatifu wakati ukifika ataniambia nitoke. Sema kumaanisha. Nilipookoka kuna watu waliniambia hujaokoka wewe. Na ni watu wakubwa wazima. Lakini ni walivyoona naendelea baadaye wakasema kweli umefanyeje? Kwa hiyo ni wewe maisha yako usitake kura, maoni ya watu, tafsiri, pongezi, sijui nini. Wewe unataka ufanyeje? Umaanishe, sema kumaanisha. Haleluya. Ni wana waigi mianzo ya mianzo, hata nilikuwa sijaelewaga hizi habari. Lakini kila nikitaka kutoka nikaa na hii habari kaa inaendelea. Nikapata ufunuo. Yaani maombi ambayo hujayaombaga kuyaelekeza sehemu fulani, ile eneo linaweza likawa limeendelea kushikilia maisha yako miaka na miaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hapa ni Yesu anazaliwa. Tuseme Yesu anazaliwa, kuna mtu anaitwa Mashirima pale anazaliwa. Si yuko tumboni? Yesu, malaika analeta neno, sema neno. Roho Mtakatifu analiatamia ile neno, linatoa mtoto anaitwa Yesu. Na malaika Roho Mtakatifu alomjilia alimwambia hicho kitakachozaliwa, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio aliyoatamia, kitaitwa mtakatifu mwana wa Mungu. Pale Mashirima anazaliwa, mama yake ni mjamzito. Anatumwa kuhani wa giza wa kipepo, bibi ama babu wa kifamilia, ama mashangazi, ama mchawi wa kifamilia, hata tu masokoni wanaona ile nyota ndani ya mama. Mtoto anaitwa Samsoni. Anakuja mtu anasema huyu mtoto anahangaika, hata kuwa mwanaume aliyetulia. Samsoni anainuka, anazaliwa, anajikuta ana vita kukimbizana madelila, hajui shida ilianzia wapi. Sema mianzo. Neno lilokuja lilikuwa neno la Mungu. Roho aliyoatamia uzazi wake alikuwa ni Roho Mtakatifu. Vipi kwa habari ya kuzaliwa kwetu? Ndio maana tunashangaa tunazaliwa na nyota ya kimungu, lakini alitakiwa awepo kuhani wa kimungu wa kututamkia toka tukiwa tumboni mwa wazazi wetu, na Roho Mtakatifu tuombewe toka tukiwa tumboni, ili tunapotoka na kuzaliwa tutembee kwenye ile kusudi la kiungu. Lakini alikosekana mtu. Ndipo utajua uzazi wa mtu uliokoka, mtoto wako akiwa tumboni ni yani una neema, ni nafasi nzuri na ni fursa tofauti na huko kiduniani. Ndio utajiuliza kwa nini watu wanazaliwa na kusudi la Mungu. Kumbe Mungu hapa duniani asipokuwepo mtu wa kutamka wa kusema neno, akiwepo mtu wa kinyume kama Mashirima alivyotamkiwa, mtoto anazaliwa anakuwa na pande mbili, ana kitu fulani kinamng'ang'ania, alafu kuna kitu fulani cha kiungu kinasokota ndani yake. Lakini mpaka saa nyingine wakutane na madhabahu na makuhani ambao watamtamkia kwamba Rubeni na aishi na asife na watu wake wasio wachache. Alafu na yule mtu naye anapomaanisha, ndipo ile nyota ndani yake inafukuta. Kwa hiyo unaweza ukakuta maneno ni roho. Tulipokuwa tumboni mwa wazazi wetu kama mianzo, kuna vitu adui alikuja akatumia watu na vinywa vyao wakatusajili kwenye hiyo mifumo. Sema hiyo mifumo. Unashangaa ndipo hiyo Mashirima imetokea wapi? Mbona mtu tabia za baba, tabia za babu, babu wa bibi wa bibi, kumbe bibi alishatumiwa na akili yake na ufahamu wake, akajikuta ametamka maneno, huyu ni mwana, huyu ni wa jina langu. Anavyotamka hivyo, huyu babu, babu anasema huyu ni babu yake, huyu ni kama babu yake. Kwa unakuta tayari kunatokea usajili. Lakini angekuwa ametumwa kuhani mwa Mungu, akamwona yule mtoto tumboni akasema leka parakoso pori ya basaka, akasema huyo ataitwa Prosper kwa sababu kazi ya Mungu itafasiriwa katika kizazi chake, atakuwa katika kumjua Mungu. Ndipo unakuta watoto toka wakiwa wadogo, unakuta watoto wanaona maono, watoto wanaona malaika, watoto wana hofu ya Mungu tunakuwa. Lakini kutokana na mianzo yetu ilivyochezewa, siku ya leo tunamaanisha, sema ninamaanisha, sema ninamaanisha kwa habari ya asili yangu, Mungu alishanijua. Fungua kinywa chako uombe, sema Baba Mungu wangu, tusamehe turehemu kwa ujinga kwenye familia niliyopitia, tusamehe turehemu, tusamehe turehemu kwa kila maneno yaliyoleta usajili wa roho chafu kwenye mianzo ya kuzaliwa kwetu.